Vifo vya kina mama na watoto. Ili tunaomba tuwapongeze kwamba kadri muda unavyoenda, nikiangalia ripoti, mara nyingi ripoti anayoleta daktari huwa inakuwa siku zote inashuka ukiangalia na miaka ya nyuma. Hiyo naomba niwapongeze sana. Ninadhani vikao kama hivi ndivyo ambavyo huwa vinaweka malengo, maazimio na kweli mnakuwa mnatekeleza. Ndio maana tunaona matokeo ya vikao kama hivi.
Tunayo haki ya kujipigia makofi kwa juhudi kama alivyozungumza kaimu mkurugenzi wa Masasi. Tunayo haki ya kujipongeza kwa juhudi na jitihada mbalimbali ambazo tumefanya. Ukiangalia robo iliyopita na robo hii na hata mwenendo wa robo ambayo tunaendelea tunaendelea kuimaliza, kuna maendeleo mazuri ya kupunguza vifo vya mama wajawazito lakini na watoto wachanga. Tujipigie makofi jamani, tunafanya vizuri. Ukilinganisha robo ya mwaka jana kipindi kama hiki, tulikuwa na vifo vilivyotokana na mama wakiwa wajawazito wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua walikuwa 22. Lakini robo hii ya Januari Machi ambayo ndio tunajadili tuna vifo 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna asilimia 55 tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru jitihada zetu sote kwa jitihada kubwa ambazo